Katika taarifa nyingine, mwanamke mmoja katika eneo la Maili Tisa mjini Eldoret ameelezea kufurahishwa kwake na jinsi naibu wa rais William Ruto alivyofika hotelini mwake na kufurahia chakula alichokiandaa. Josephine Sitienei amesema kwamba biashara yake imenoga tangu ujio wa naibu kiongozi wa nchi kwenye kioski chake na kula chakula cha mchana. Elvis Kosgei anaarifu.
Wa mbali na wa karibu wote walifurika hapa ili kuitazama hoteli hii ya kipekee. Wengine walikuja kuitizama huku wengine wakipapia kitoweo. Mambo yakawa kama hivi. Kubwa zaidi ni mwanamke huyu ambaye kando na kukumbatiwa na naibu wa rais hapo jana, aliweza kutangamana na viongozi wenye nafasi. Halikadhalika akatunukiwa fursa adimu ya kufurahisha macho yake. Usilolijua ni kwamba mwanamke huyu ambaye amedai alimjua naibu wa rais akiwa mvulana barobaro, kipindi kile akiwa hasla kwa kuuza kuku pamoja na mwanamke huyu. Sitienei amedai kuwa hapa kwa zaidi ya miaka 30. Ulihisi namna gani?
Nilifurahi, hata sikukula mimi, nilikaa jana mpaka jioni. Sikukula hata lunch, hata chai sikukunywa. Nilikulanga saa 3 usiku kwa sababu ya furaha. Watoto wakaniambia mama chakula, nikaambia si chakula, nilikula, nimefurahi tu furaha ya Ruto.
Hawa nitawalipia hawa, lakini ile mimi nimekula hii mtalipa.
Wakati aliuliza nani atamlipia, nilijitolea nikatoa 1000, nikalipa. Nilifurahi sana kwa sababu alikubali nimnunulie lunch. Ile kitu ilifanya nikamlipia ni kwa sababu wakati alinemiwa mambo ya ICC, mimi pia nilikuwa frontline huko Iraq, na ilinikuza sana, hata sikulala karibu wiki moja.
Haikuwa kali. Na tena hakusema moshi imekuwa kali, hata angekuwa analia hapo machozi, lakini haikuwa moshi iko. Moshi iliisha, sisi tukakaa vizuri tukalisha. Moshi ikatokea huko kando kando, hakuna moshi iliingia ndani.
Hakulia.
Hakulia, alilia machozi ya furaha. Vile tulimkumbatisha akafurahi, lakini ya kulia moshi hakuna.
Ndio.
Ndio.
Nilitaka kujua kutoka kwa mwanamke huyu alichomwambia naibu wa rais, na je, alilipa pesa zozote kama nyongeza?
10,000 kwa watu wenye walikuwa hapa kwa hii nyumba vile walilisha. Watu wengine wenye walikula nje sikujua, lakini hiyo 10,000 ndio ni yenye ililipwa hapa jana.
Leo tumeamua kuacha shughuli zote tukuje tukulie penye Deputy President William Ruto alikulia. Juu tulionelea kama amekuja huku leo Maili Tisa, huenda ameleta baraka kwa hizi viketi yenye ametukalia.
Hata hivyo, wana matumaini makubwa kuwa viongozi wengine watafuata mkumbo huo ili kuwafaidi wananchi wa kawaida. Vilevile inadaiwa kwamba meza hichi ambacho kimepatiwa jina maksusi cha Mezeta Plytoronic, yani meza ya wafalme, imepata kupata ujio ambao si wa kawaida, jambo ambalo kichokonozi hiki pamoja na chumvi hii ambayo inadaiwa kutumika na naibu wa rais alipokuwa anatiliwa supu na mwanamke huyu. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Maili Tisa, kaunti ya Uasin Gishu.